Kapu la magoli leo limejaa magoli matatu.
Hiyo ndo kawaida ya kapu la magoli. Huwaga yani likija ili manake kazi yake kujaza magoli. Huwaga alirudi tupu. Hiyo ndo faida ya kuwa na kapu la magoli.
Leo limerudi na magoli matatu. Unaonaje kiwango cha leo?
Kiwango cha Simba siku zote ni kile kile tu. Ni utofauti unaokuja kwamba uchezaji siku mchezaji anakuwa hayuko vizuri basi, lakini kiwango chao ni kile kile.
Wanasema ushindi wa leo wa goli tatu hauna maana yoyote. Wapinzani wenu wanawaambia hivyo
Sahihi kabisa, wanasema una maana, lakini una maana kwa sababu bado ligi haijaisha. Hii ni michuano ya ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo mpaka mechi zitakapoisha ndio utasema haina maana. Huwezi kusema haina maana wakati ipo kwenye ratiba. Sasa mbona tumekuja kucheza kama ilikuwa haina maana?
Kwamba mmechukua pointi tatu lakini hamwendi popote.
Sawa, tunakamilisha ratiba, lakini usiseme hatuendi popote kwa sababu tunacheza ligi kuu. Hapa tuko kwenye ligi kuu. Tumebakisha mechi tatu na bado tutaendelea kucheza. Sasa tusicheze hizo mechi. Hizi mechi zilizobakia akipoteza yeye au yeye mechi zote atashinda na yeye. Sasa
Unawaombea wapoteze.
vibaya mno, wapoteze tu kwa sababu wanapiga sana kelele.
Unaona wanaweza kupoteza mechi zote?
Inawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Kwa hiyo unadhani msimu huu mnaweza mkapata ubingwa?
Kwa sababu ligi si bado haijaisha. Mpaka ishe kabisa. Haiwezi kuisha mpaka ishe kabisa. Ikishaisha ndio utasema maswali kwamba vipi mmekosa ubingwa.
Lakini afisa habari alishasema kwamba msimu wa Simba umeisha tayari.
Hajakosea, semaji la dunia hawezi kukoseaga. Amesema hivyo kwa sababu ya maono, lakini vile vile bado hatujakata tamaa. Ni kweli amesema kwamba tunaweza tukaukosa ubingwa kutokana na tulivyopoteza, lakini vile vile tunaweza tukashinda na tukapata kwa sababu tumetofautiana ya pointi chache sana. Kikubwa tumalizie mechi zetu zilizobakia zote tushinde.
Msimu huu mengi yamezuka kwa Simba, mara posho, wachezaji hawalipwi. Unadhani msimu huu Simba walikosea wapi zaidi?
Haya maneno mengine yanakuwa tu maneno ya porojo tu za mtaani. Simba kwa upande wangu mimi naweza nikasema tu usajili haujatulipa basi, lakini siseme sijui kwamba posho. Wachezaji wanalipwa karibia sio kiasi gani, posho 200,000 ndio mtu asicheze kweli mpira. Wewe unaweza kaingiza akilini hiyo?
Haiwezekani.
Watu wanalipwa pesa nyingi. Kweli mtu aache kucheza kwa sababu ya posho 200,000? Sio sahihi kabisa. Hayo ni maneno tu ya mtandaoni.
Kiwango alichokionyesha leo Pape Sakho, wanasema angeweza awe anaanza kikosi cha kwanza. Wewe unaonaje mawazo hayo?
Simba hakuna mchezaji mbaya. Nimekwambia toka mwanzo kwamba Simba uchezaji wao inategemea na mchezaji anavyoamka. Kuna siku mchezaji anaamka hayuko vizuri, lakini Sakho sio mchezaji mbaya na hakuna mchezaji mbaya Simba.
Wote wazuri.
Ni makosa tu madogo madogo ambao wanafanya na kutokana na muamko. Sababu binadamu sio kama umekamilika. Kuna siku utaamka uko sawa, kuna siku utakuwa hauko sawa.
Wapinzani wenu kesho wanashuka dimbani hapa saa 10. Wakishinda wanakuwa mabingwa.
Kila la heri kwao. Yeah.
Unaombea dua njema.
Adui yako muombe njaa, nitamwombeaje dua njema? Akifungwa mimi kwangu ndo furaha yangu.
Shukrani sana.
Asante.